Kigoma katika kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum hapa Sanganigwa. Hivi ndivyo ambavyo uongozi wa klabu ya soka Young Africans chini ya uongozi wa juu, kwa maana makamu wa rais wa klabu hiyo Arafat Haji sambamba na wasaidizi wake wakijaribu kutoa kile walichojaliwa kuja kurejesha kwa jamii na walau kuwapa tabasamu vijana hawa wa kituo cha Sanganigwa, kama ambavyo unashuhudia watoto hawa wakiwa wamebeba walau hivyo vinavyoonekana. Lakini pia uongozi huu wa klabu ya soka Young Africans unamshuhudia hapo makamu wa rais Arafat Haji pamoja na mkurugenzi wa masoko, wanachama na mashabiki yuko pale, lakini pia CEO wa klabu Andrew Mtine yuko pale, mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai sambamba na mratibu wa klabu mzee wetu Hafidh Saleh, tumezoea kumuita meneja Hafidh kwa sababu amehudumu sana katika nafasi ya meneja ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini sambamba na hapo yuko mzee wetu Sadi Kawemba, bila kumsahau Ali Shabani Kamwe, kama ambavyo unashuhudia kulingana na kile ambacho kimeonekana. Hivi ni vile ambavyo wamejaliwa kuwa navyo viongozi wa klabu ya Young Africans, walau wamepata faraja ya kuja kutoa kwa jamii, na walau waliopitiwa na faraja hiyo ni kituo cha Sanganigwa hapa mkoani Kigoma. Wanaungana pia na baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans kutokea katika kundi lile la influencers wa Young Africa, kama ambavyo unashuhudia ni faraja kiasi gani kuwaona walau jezi za kijani na njano. Nasikia Alex Ngai hapo akiwatania kwamba mmesubiri tumebeba mizigo alafu nyie ndio mnatokea, lakini yote ni kuonyesha hamasa na furaha iliyopo. Walau msimamizi wa kituo ameeleza kwamba kituo hiki kinamiliki watoto wa kiume pekee ama wavulana pekee kutokana na sababu zao mbalimbali, lakini hii ndio ishara ya upendo waliokuwa nayo na inaonyesha namna gani ambavyo wanarejesha kwa jamii. Upendo wa namna hii ni upendo wa kuigwa. Tunazo jamii nyingi za watoto wa aina hii, walau wakipatikana mmoja wawili wa kuwasaidia vijana hawa, basi ni jambo la kumshukuru na baraka nyingi zimwendee kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nimekuambia kwamba wanaungana pia na mashabiki wa klabu ya soka Young Africans, yuko pale Godi Yanga, lakini pia yuko mwanangu waziri wa maji, lakini pia namuona Kevo ama Movich Angel yuko pale na mashabiki wengine wa klabu hiyo ya Young Africans. Ni furaha na burudani kweli kweli kuwaona walau watoto hao wanapata tabasamu ambalo pengine hawakutaraji kama lingepatikana kwa siku ya leo, lakini ni kutokana na vile ambavyo walau wanaonyesha mazingira waliokuwa nayo. Hii ni furaha kweli kweli. Katika picha ya pamoja kama ambavyo unashuhudia picha ya pamoja inayojumuisha uongozi wa klabu ya Young Africans kushirikiana na mashabiki sambamba na baadhi ya viongozi kutoka katika maeneo mbalimbali ama kutoka katika idara mbalimbali, wako katika picha ya pamoja ya kujumuisha uwepo wao na vijana hawa kutokea hapa katika kituo cha Sanganigwa kinachojumuisha watoto wenye mahitaji maalum. Hii ni picha ya ukumbusho wa kuonyesha leo Mei 5 mwaka 2024, wakati klabu ya soka Young Africans wanaingia vitani katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina yao na wenyeji wa mkoa huu Mashujaa Football Club, walau walipata fursa ya kuja kuwahudumia ama kuwapa tabasamu vijana hawa katika kituo cha Sanganigwa. Unamsikia Ali Kamwe lao akijaribu kuwaimbisha Yanga oye, lakini haimaanishi kwamba wote ni vijana wa Yanga Afrika. Wapo wengine kutoka upande mbalimbali, lakini wanafurahia pia uwepo wa Yanga Afrika.
Jalia Yanga waweze kushinda katika mpira, wajazie waweze kufunga magoli mengi katika upendo wako wa milele, wajalie afya njema roho na mwili. Amina.
Ombea klabu ya Young Africans waweze kushinda katika mchezo wao dhidi ya Mashujaa FC, waweze kufunga magoli zaidi ya 5.
Amen. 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 Naam.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe,
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.